Chakula tulichokula ilikuwa juzi, tulikula wali tu na maharage na nilipika mimi mwenyewe. Huyo mtoto mkubwa alikuwa shuleni, na kwanza kabla ya yote huyu mama mwingine ndo alikuwa anaumwa yekwe. Alikuwa anaumwa, tukawa tumefanya jitihada za kumpeleka hospitali. Baadaye hiyo saa 10 za usiku akaanza huyu mkubwa kwanza, alikuwa ametoka shuleni, nikamwita, alikuwa na wenzake, yule mchukue chakula mle. Nikawa nimewapa chakula wakala, wakamaliza. Baadaye akatoka kaenda kuzunguka zunguka huko nyuma na wenzake, halafu akawa amerudi. Alivyorudi arudi muda saa 1 akafikia ndani akalala. Alivyolala baadaye bibi yake akauliza, huyu mtoto ameenda wapi? Nikasema yaani mtoto na hivyo kwanza chakula kilikuwa kimeiva. Sasa hivi hali nikasema yaani huyu amekula jioni, wakila jioni usiku waga hawalagi, wanakuwa bado wameshiba. Sema baadaye ndio tukala hapo tukamaliza, kaendelea kulala huko, walikuwa wamelala na vijana wenzake tu humo ndani. Halafu ilifika saa 10 za usiku, tupo hapo nje tunahangaika na huyu sasa mkubwa. Nasikia mtu anatapika. Nikashtuka nikasema, nikaja nikawaita hao wakubwa, nani anatapika humo? Hao wakubwa wakasemaje? Ni Kevi. Yuko anatapika. Nikasema, nikaenda nikambeba mwanangu nikamleta nje. Kulikuwa na vidonge vya Flagyl na Panadol. Nikasema ngoja nimpe ameze. Nikavikoroga mimi mwenyewe nikampa. Ametaka kumeza tu hivi akatapika. Alivyotapika nikamlaza hapo. Ilikuwa godoro ambayo alikuwa anatumia huyu mgonjwa. Nikachukua nikampa, akanywa tena akatapika. Baada ya hapo tena akaniambia mama nataka kunywa. Sasa nataka kunywa, tumbo linavuruga. Nikampeleka chooni kujisaidia. Ameenda kujisaidia, huyo mtoto ndo kuangalia anaanza kuharisha. Nikasema nini sasa hiki? Alianza kuharisha. Nikamwambia mbona huyu tena ameanza kuharisha? Nikasema Mungu wangu, ni nini sasa? Nikamtoa nje. Nilivyomtoa nje nikamlaza hapo, mtoto akaanza kulegea, akaanza kulegea. Ilikuwa saa 10 hiyo usiku, saa 11 kulipopambazuka, saa 12 tukatafuta usafiri. Tukasema inabidi tuwapeleke kwanza. Kabla ya hapo saa 11 aka kadogo tena nako kalikuwa kamelala na wenzake. Kenyewe kakaanza tena kutapika. Huyu binti akaniita akasema, mama, mtoto huko huko anatapika. Akasema nani tena, njoo muone. Kuja kumkuta kweli mtoto ameshatapika. Kumfikisha nje kaanza tena kuharisha. Ndio tukawa tumejipanga tu kuwapeleka hospitali hapo Santa Peter. Tuliwapeleka hapo na mama yake, tukawapeleka. Tumewafikisha huko tukapata matibabu, wakaongezwa maji, wakachukuliwa vipimo, wakaonekana typhoid. Huyu aka kwa kijana alikuwa typhoid na malaria. Aka kadogo typhoid, mama yake typhoid. Ndio wakasemaje, basi ngoja twende tukatafuta nini dawa. Akasema hamna shida, kwa kuwa tumeshaongeza maji angalau angalau kwa kuwa afadhali. Akasema haya, kaingia tu kwenye bajaji tukawaleta nyumbani. Mtoto namshika tu hivyo huyo mkubwa, alafu ako kadogo kalikuwa kamebeba na huyo mama alikuwa amekaa hapo. Mtoto akaanza kulegea, akaanza kutapika, akaanza tena kuharisha. Nikaona kaharisha kweli. Kaja mpaka hapa kumfikisha hapo kumlaza hivi. Basi mtoto hata hatikisiki. Akasema Mungu, ila aka kadogo kenyewe tulikuwa tunakaona kana unafuu. Tukasema hapa tuwarudishe hospitali, tuwapeleke hospitali huko, hospitali kubwa. Ndio tukawa tumembeba huyu mkubwa tukampeleka huko.
Tukachukua usafiri tukabeba kwanza huyu kijana, tukasema huko kwa amezidiwa sana, ngoja tumpeleke huko. Kumpeleka huko tukapokelewa, tukamfikisha kwenye hospitali ya kwenye chumba hiki cha nini, ndio chumba cha hatari hiki, emergency.
Emergency.
Akaa humo, wakachunguza chunguza, wakapima, wakasema bado mtoto bado yuko mzima. Amekaa hapo, sema kuja tufanyeje, tufanye matibabu. Wamekaa humo, madokta wakashughulika. Baadaye wakatoka nje, ndio wakasema mtoto kashapoteza maisha.
Pole sana.
Na huyu mwingine wa pili na yeye.
Mwingine tulitoka huko ndo tukawa tumerudi tukamkuta mtoto yuko hapa, mama yake naye tena ndio hivyo tu, tukakuta kako hivyo hivyo tu yoyo. Akasemaje sasa tufanyeje? Kabla hatujafanya kitu chochote, mtoto tena tukumwangalia kama ameshaisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamjajua kwamba shida ni nini.
Walikuja na polisi huo usiku, tuliwapigia simu wakaja. Walikuja wakabeba ile maiti ilikuwa hapa wakapeleka huko.
Polisi wameshaweza kufika?
Walifika usiku, ndio wakasema ngoja tupeleke na huyu ili kaweke huko mochwari na vipimo viendelee.
Na kwa hiyo maiti zote mbili wamebeba polisi.
Moja ilikuwa imeshabaki huko Ya huyu mkubwa.
Ya yule mtoto mdogo. Mkubwa ndo aliyembeba.
Walibeba huyu mdogo ndio wakawa wamepeleka huyu mkubwa, huyu mdogo ndio wakawa wamembeba wakapeleka huko. Baadaye ndio huyu mama yeye naye tulikuwa tumeshampeleka tena huko hospitali kwamba sasa yuko huko anaendelea na matibabu. Kwa hiyo hawajatupa majibu bado.
Yule mama akawa amekuja asubuhi ya juzi, siku ya Jumatano, akaniambia, Mama Jasmine, huko nyumbani tuna mgonjwa.
Asubuhi ya leo
Nikasema mgonjwa gani? Kwa sababu hii familia mimi niko nayo karibu tangu nimehamia hapa, yani tunaishi kama ndugu, nikipata matatizo yani ananisaidia na yeye akipata matatizo tunasaidiana. Basi nilivyosikia mimi ile tatizo nikasema ngoja niende nikamuone jirani yangu. No. Basi nilipofika ndio nikakuta ile hali sasa, yule mama anajitupa chini, anasema naumia, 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 yani kuna kitu kinakuwa kinambana, kinazunguka, unaona mwilini, kinabana, kinabana. Sasa akasema nikande hapa, nikande hapa, nikande hapa, nikande hapa. Nikauliza, jamani, hii tatizo gani? Si mmemchukua mgonjwa kumpeleke hospitali? Wakasema ngoja tuangalie kwanza hali yake, lakini hali yake ilikuwa sio nzuri. Basi wamekaa naye, mimi nikaa sasa nimerudi nyumbani kwangu. Baadaye tena nikarudi muda ya saa 1. Tumekaa pale mpaka saa 2, hali yake ikawa vile vile. Kesho yake asubuhi, ambaye mimi namuita shemeji, mdogo wake na huyo baba hapo mwenye mji, kanifuata, Mama Jasmine, yani watoto na leo wameamka wote wanauma, kale Kamondi na Kevi wanauma, yani wanaharisha na kutapika mfululizo. Basi mimi hapo hapo saa 1 nikani nimeenda kwenda, nikamwambia jamani, hawa watoto naomba tuwapeleke hospitali, tuwapeleke hospitali, hii hali sio nzuri, unaona. Basi ndio akawa tumewachukua tukaita bajaji tumewapeleka hospitali ya private tu hapo. Tumefika wakaanza huduma, kwa sababu yule mtoto mwenyewe alikuwa na hali mbaya, yule mdogo yule aliyofariki saa 1, aliyofariki saa 4, alikuwa na hali mbaya sana. Huyu mwingine yani kwenye bajaji alikuwa tu ni kuharisha, ni kuharisha. Basi tumefika hospitali, huduma ndio zikaanza, wakapewa drip 4 4, na mama mtu ikabidi wamchukue kwa hali aliyokuwa nayo kumpeleka hospitali pale pale. Basi wamepewa huduma ya mama mtu drip 4 na watoto drip 4 4. Basi wakasema mimi nikawaambia jamani, hii hali hii bora tukawapeleka hospitali ya mkoa. Hapa wamepewa drip 4 lakini bado Huduma yani bado, yani hali bado mbaya. Basi yule baba ndo akasema, aya jamani, kwa hiyo kama hali iko hivi tuwachukue tuwapeleke hospitali kubwa. Basi kwa tumekuja nao wale watoto mpaka hapa na mama. Tukafika sasa, tumefika hapo, yule mtoto yani ule wa miaka 12 akawa yani anajitupa anajitupa. Sasa tukajiuliza mbona mtoto anajitupa sana? Yani mpaka tukashindwa hadi kumbeba hapa. Mimi nikawaambia jamani, tuombeni tupitilizeni, tusimfikishe hapa nyumbani. Yani tumemfikisha tu hapo. Mtoto yani naona alitukatikia hapo hapo. Ikabidi mimi yani ule kwa sababu sisi hatukujua, walioona wakaona. Mimi nikabidi nimchukue yule tu tukambeba yule mtoto panda kwenye bajaji, kumbe tulibeba mtoto ameshafariki. Mpaka hospitali kubwa tumefika, mtoto alikuwa serious. Yani serious, yani hata kutikisika hamna. Unaona? Sasa tulipofika pale tuka daktari akaingizeni kwenye chumba cha emergency. Basi tumefika pale tukamlaza mtoto, wakaanza sasa kumfanyia tukaona, mimi nikaona tu watu wanazungusha vitu vyao, nikasema mtoto kweli yupo. Na mimi nimepanda naye, lakini sikujua kama amefariki, ila watu wanasema alifarikia hapo. Unaona? Basi ndio sasa hapo tumekaa kuanzia saa 10 mpaka saa 1.
Usiku au asubuhi?
Saa 1 ya jioni jana. Ndio sasa yule kaka babake mdogo akawa amekuja. Akasema yani sasa sisi tulikuwa tumeshajua tangia zamani kwamba mtoto amefariki, na alipofika naye hapa daktari aliniita, kwa nini mtoto mpaka amefikia hali hii hamjamkimbiza? Tunasema tulimpeleka kwenye hospitali tu ya binafsi. Unaona? Wakasema sawa, lakini mtoto ameshatuacha huyu, mmemleta mtoto ameshafariki. Sasa tumekaa tukaa tumerudi tena nyumbani, mtoto tukawa wameenda kumhifadhi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Tumerudi tena hapa, basi tunakuta mama na yeye ndio hali hivyo hivyo, yani tuliotoka nayo huko ndio hivyo hivyo, na mtoto. Mimi nikarudi zangu hapa kupikia watoto chakula. Unaona? Tumefika muda wa saa 4 nikasema ngoja niende nikaangalie, nikalalepo pale niangalie hali ya wagonjwa inaendeleaje. Basi ndio nakuta mtoto na yeye pale pale kwenye kochi amefariki. Yani niliumia kwa kweli, sio siri.
Mpaka sasa hivi hamjajua kwamba ni shida gani imepelekea
Yani mpaka sasa hivi, lakini daktari alituambia kwamba ni ugonjwa huu ni ugonjwa wa kolera, sijui kolera.
kolera ambayo ni kipindupindu.
Kolera, ni kolera hii, lakini tunachukua ila yule mtoto baadaye yule daktari alituambia hivi, yani aliishiwa damu yule wa miaka 12. Yani alikuwa alipungukiwa damu sana kwa wingi. Unaona? Ila na maji alikuwa ameisha, lakini walifanya wale uzembe kumwekea drip kwa wingi sana. Walifanya uzembe, lakini wangemwekea kwa wingi kwa wingi kwa wingi, hali yake ingekuwa nzuri, na wenyewe walikuwa kule wanamtazamia. Unaona?
Nataka utuambie Mondi alikuwa na miaka mingapi na ulikuwa unamfahamu kwa majina gani wote wawili wakiwa na
Mondi alikuwa na miaka 3.5.
Majina yake kamili yalikuwa anaitwa nani?
Mondrick Stephano, Mondrick Stephano.
Na yule mwingine?
Na yule mwingine anaitwa Kelvin Stephano.
Kevin alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 12.
Wengi wamepata mshtuko kwa sababu ya vifo hivyo vya haraka vya hao watoto. Tunashukuru tulipokea mama yao na tunashukuru mpaka sasa mama yao pamoja na wengine ambao walikuwa wamelazwa pale hospitali wanaendelea vizuri, lakini tunaendelea kusubiri majibu ya vipimo ambavyo tumevichukua. Sasa nini cha kufanya? Hapo katikati baadhi ya majirani zetu walipitia katika kipindi ambacho haya magonjwa ya mlipuko hasa ya kuharisha na kutapika yalikuwa yamepamba moto, lakini haimaanishi kutokea kwa majirani sisi hapa wakazi wa wilaya ya Geita kwamba tuko salama. Jambo la kwanza, kama maafisa usafirishaji tunatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari. Moja, kwa abiria wetu tunaowasafirisha ambao wengine ni wagonjwa, hatujui wanaumwa nini. Kuna Sio vizuri kuzishika zile damu. Utashika pale inapobidi, na pale inapobidi uweze kutumia hata kinga, kwa maana ya mipira ya kuvaa ya kukusaidia usiweze kugusa nini ile damu moja kwa moja. Lakini eneo lingine kama ile maafisa usafirishaji, kuna watu wanatapika na kuharisha. Kuna wakati mwingine unaweza ukashika matapishi, unaweza ukashika choo cha abiria wako, kwa sababu unahitaji kumsaidia kuokoa maisha yake. Lakini nini tunashauri? Moja, kuzingatia usafi. Unapotoa huduma kwa abiria wa namna hiyo au mteja wako wa namna hiyo, hebu zingatia basi kunawa mikono kwa maji safi na sabuni. Lakini eneo lingine la pili ni kwenda kwenye, najua sisi ni hatukai nyumbani, tunatafuta, tuna migahawa yetu ambayo tunaenda kupata chakula. Hata mimi mwenyewe pia ni mdau wa migahawa, lakini hebu tuangalie mazingira ambayo tunaenda kula yawe ni salama na chakula kiwe na joto ambacho tunatumia. Tutaweza kujikinga na maradhi haya ambayo yanatokea.
Ombea sana vijana hawa ambao wamepoteza maisha. Lakini mbili, tuendelee kuchukua tahadhari zote muhimu za kiafya katika maeneo yetu, na kubwa zaidi, usafi wa mji wetu wa Geita. Tumeshatoa maelekezo kwa wakurugenzi wetu wa manispaa wa Geita mji pamoja na Geita DC. Tunahitaji kuona vizimba vyote vya taka vinaondolewa kwa wakati. Tunahitaji kuona maeneo yetu yote yanakuwa safi. Kwa na ninyi wadau wa usafirishaji mtusaidie kutoa elimu hiyo, mji wetu uwe safi, ili tuendelee kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza yakajitokeza, ikiwemo magonjwa haya ya kuharisha pamoja na kutapika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.